Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tumefika Mathare. Nashukuru sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Mtu aliniambia nisijiintroduce, lakini mimi naitwa Ezekiel. Tunatokea sehemu za Mombasa, lakini hapa Nairobi ni home. Si ni home huku. Tumekuja hapa kwa muda mfupi kwa ajili ya msaada wa chakula. Tulikuwa Kibra asubuhi, tumepitia Starehe na pia tumefika hapa. Na msaada huu wa chakula tunapeana kwenu kwa familia ya hapa Mathare, familia 3,000. Asante sana mama. Asante. Chakula hichi ni vyema tufahamu ya kwamba sio kwamba Pastor Ezekiel amefanya kibarua amepata pesa amekuja kulisha watu wala biashara. Ni ile sadaka ambayo ulitoa, hiyo sadaka ndio ninunue nayo chakula nikurudishie. Na ninawashukuru sana kwa moyo mlio nao, sababu New Life si jengo. New Life ni watu wanaomwamini Kristo, na wengine wameokoka na wengine wataokoka leo. Kwa hivyo chakula ambacho kitapeanwa ni unga wa sima mifuko miwili, unga wa chapati mfuko moja na maharagwe kilo 1. Tukitoka hapa tarehe 26 tutakuwa Turkana pia tukipeana chakula. Tukitoka Turkana tutaenda Tanzania na Uganda. Naelezea hivi kwa sababu unajua natumia pesa yako si yangu. Si kuna watu wanatoanga sadaka hapa. Ninajua na siwezi nikajipiga kifua. Kwa hivyo ninapokuelezea inamaanisha unajua jinsi ambavyo fedha zako zinatumika. Kuna sehemu zingine Pakistan, kwa wenzetu wa Pakistan ambao wengine hawajaokoka, wengine hawajaokoka na wengine wameokoka, lakini hali ya maisha yao yako chini kama hapa hapa kwetu. Kwa hivyo huko pia tumepeana msaada. Na sehemu fulani ya Europe kuna wale wazungu wanalala barabarani. Kuna street families wazungu wako. Tulianza kupeana msaada kwao jana na pia leo tunaendelea, na pamoja na sehemu za India. Ninashukuru tena zaidi kwa sababu ya moyo mlio nao kama kazi. Sadaka na asiyetoa sadaka, Mungu wa mbinguni akubariki sana tena zaidi. Jambo la tatu, watu wa Mungu, mnaponiona hapa unaweza kuniona kama mtu mkubwa sana. La hasha. Mimi ni mjumbe tu, nimebeba ujumbe wa Yesu Kristo na amenituma kwako. Hakuna siku bahasha inakuwa na umuhimu kuliko barua na yule anayepokea barua. Mimi ni bahasha tu wa Kristo, lakini wewe ndio nimetumwa kwako. Kwa hivyo wewe ndio mtu wa maana zaidi. Na ikiwa wewe ni mtu wa maana zaidi, Mungu akubariki zaidi. Nimepitia hapa nikaona wengine wakiwa wanauza nguo barabarani, mboga. Hiyo ndio kazi Mungu amenipata nikiwa nafanya. Nilikuwa nauza mboga, nauza nguo, nimeuza nguo kamera. Siku ya mwisho niliuza mpaka zikakataa kuenda, nikaachana nazo. Lakini nimeuza mboga, siku ya mwisho nimeuza shilingi 16. Baada ya hiyo niliachana nayo. Lakini hii ambayo nafanya naamini ya kwamba inaleta faida kwa maisha ya mtu. Ni sawa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, natamani kwa sababu ya wakati, na singetamani ukae kwa jua muda mrefu. Ningetamani nibariki chakula, na yule ambaye angetamani nimuombee pia nimuombee sahi kabla si. Kuna mtu angetamani nimuombee?
Asante. Kuna jambo natamani nikuambie maishani. Ningekuwa niko na ruhusa ya kutembea hapa katikati mguu na mtu asinisukume, ningefurahi. Lakini najua utaniambia pasa ni sawa, lakini utanisukuma. Ningefurahi sababu ningetamani nikuone uso kwa uso sana. Leo tuko Disemba tarehe 24 na Mungu ametuwezesha kutoka Januari mpaka leo. Ni vyema tuwe na nafasi ya kumshukuru Mungu. Na ikifika kesho, hata kama uko na shilingi 2, hata kama uko na nguo, peana kwa mwenzako, yeye pia apate Christmas. Christmas imejaa upendo tu, sio sherehe. Sherehe ambayo unaweza kuwa nayo ni kusaidia mwingine. Si ni sawa? Ningetamani niombe na wewe. Hakuna mtu anajua kesho, kesho ni Mungu tu. Na ule uamuzi unaoweza kufanya bora zaidi dunia hii ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sidhani kama sio kumpokea Yesu Kristo ningelikuwa wapi. Sababu nadhani nilikuwa maskini kukuliko wewe, sababu mimi hata nimelala nje, mke wangu nimewahi kupeana kwa mama mmoja anaitwa Mama Winnie amsaidie, mimi nikiwa nalala huko mtaroni. Lakini leo niko hapa kwa ajili ya Kristo. Yesu sio wa Wakristo, Yesu ni Kristo. Wala Yesu sio Mkristo. Alikufa kwa ajili ya wote wabaya pamoja na Ezekiel ambaye nilikuwa mzinzi. Kwa hivyo usifikirie Yesu Kristo ni kwa Wakristo. Hapana. Wakristo ni wale ambao wanasema namwamini huyo Yesu, lakini Yesu sio Mkristo. Yesu Kristo ni Bwana. Amen. Natamani yeyote yule ambaye angekubali kumpokea Yesu Kristo, nyosha tu mikono yako juu. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimefunguliwa. Tulia tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru ni kwa ajili ya ndugu zangu na dada zangu ambao nimewapata hapa. Yesu Kristo, kuvaa kwao sio rahisi, na mwaka ujao hawajui watoto wataenda wapi shule, kwa sababu karo si rahisi kupata kwao. Lakini wewe ni Mungu, unatujua maishani na mwaka ujao unajua. Ulisema ya kwamba tuombe jambo lolote utatupa. Yesu Kristo, nanena mambo haya kwa ajili ya watu wako. Watu wa Mungu, mbarikiwe kiafya. Yeyote mgonjwa, pokea uponyaji uwe mzima. Iwe ni kansa ipone, arthritis ipone, diabetes ipone, pneumonia ipone, HIV itoweke kwako, ulcers itoweke kwako, utasa utoweke kwako, in the mighty name of Jesus Christ. Uishi, hakuna mauti kwako. Bwana Yesu nawabariki. Yanayofanyika kati ya leo na tarehe 31 ni wewe ndio unajua, lakini naachilia ulinzi kwao. Pokeeni ulinzi, hakuna mauti, hakuna magonjwa na hakuna ajali kwenu. Sote tunavuka salama 2026. Watu wa Mungu, Mungu awabariki na karo watoto wasome mwaka ujao. Mungu abariki kazi ya mikono yenu, abariki biashara zenu. Asiye na ndoa, Mungu akupe ndoa ya heshima. Aliye na ndoa, Mungu abariki ndoa yako. Chochote unachoguza kibarikiwe. Mungu abariki wazazi wako na abariki familia yako. Asiye na wazazi, Mungu akufanye kuwa mzazi wa watu wengi. In the mighty name of Jesus Christ, I pray, decree and bless you. Amen. Asante sana. Naamini hii tutapeana kwa baadhi yenu tu, alafu nitapeana nafasi kwa viongozi hawa kugawa chakula kwenu. Nimetoka Kibra, nimepata watu wakiwa wengi sana, na Mungu ametusaidia kupeana kiwango kile. Nimesema chakula hichi kinapeana kwa 3000 families, mtu mmoja anawasimamia. Amen. Kuna utaratibu na Jinsi ambavyo wanapeana kulingana na machifu na sub chief. Tunafanya hivyo kwa sababu ikiwa ni vyema tugawe kulingana na list, sababu tusipopeana kwa list, wewe uko na nguvu utamfinya huyu mama ataumia, na yule binti mwingine pia, hata kama hana, mimi na wewe tuko na nguvu, tutawagonga hivi alafu tuchukue na wao hawana, si ni kweli? Kwa hivyo ni vyema kuwe na utaratibu mzuri, hata kando na leo, siku na siku nyingine, bora tuje kwa amani na tutoke kwa amani. Watu wa Mathare ni watu wazuri na watulivu sana. Asante. Nimeibariki, ifanyike baraka kwa mili yao, nafsi zao na roho zao na familia zao. In Jesus name we pray. Amen. Utapata unga wa sima mifuko miwili na utapata unga wa ngano mfuko moja na kilo moja ya maragwe. Si ni sawa watu wa Mungu? Familia 3,000 Starehe, familia 3,000 Kibra, familia 3,000. Si hizo ni familia 9,000. Si wakipata Christmas kesho tunashukuru. Asanteni sana. Niweke hapa hapa. Asante sana ndugu yangu. Mungu akubariki. Pole pole tu. Yes. Nashukuru sana ndugu yangu. Pia ni neema kukuhudumia. Asante. Baba asante, karibu. Mfuko wake oh, hapo nyuma. Hawatachukua. Niongeze hizi kama mbili. Niongeze zingine mbili. Asante. Nikimaliza hizo nitakuwa nimemaliza. Nifungulie. Nitajaribu kuenda haraka. Kuwe na mmoja hapa wa kumsaidia huyu babangu. Taratibu kwa huyo baba. Taratibu sana. Taratibu sana. Baba, tufuate hii line. Tufuate hii foleni. Tufuate hii foleni. Tufuate hii foleni. Unajua hata mimi na mke wangu tumekulanga chakula cha msaada, najua vile tulikuwa tunafanya. Tulikuwa tunapanga foleni hivi hata mimi na mamangu, na kuna watu waliotusaidia tukasoma sisi. Asante mama. Ni ya huyu dadangu. Uko na mfuko? Hii ni mfuko wake.
Asante kwa kubarikiwa. Sasa utabeba aje mama? Na hii ni yako. Funga kwa hiyo nguo. Nami mbona nyinyi mkibarikiwa mkuji na mfuko? Itabidi ufunge kwa hii. Kwa hata kama hii leso itabeba. Oh, asante. Ni sawa watu wa Mungu. Nimeshukuru. Hawa wengine wataendelea kupewa pamoja na hiyo list tukifuata hivyo, pamoja na tukiongozwa na maaskari wetu, na tunashukuru kwa ajili ya maofisa wa NYS kwa ajili ya kutusaidia. Naomba unayefanya hivi, naomba unisikilize. Naomba unisikilize unayefanya hivi. Naomba baba, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Ukisema waliandika watu wao, inamaanisha wewe pia ushawahi kuandikwa mahali kama mtu wa mwingine. Ukisema waliandika watu wao, inamaanisha wewe unajuanga vile huwa mnaandika watu wenu. Sisi sote ni watu wa Mungu, na wajua tusiwe na ile tabia ya kukosoa kila mara. Kila kitu ni kibaya, hata kile ni kizuri. Hata kile kizuri huwa ni kibaya. Tusiwe watu hivi.